Asante Baba kwa kutupa muda huu tena wa kusikia kutoka kwako, na nakushukuru tena kwa ajili ya kaka ambaye anatoa muda wake na dada ambao wakati wote wanafuatilia mafundisho yanayopita kwenye channel ya Uzima Katika Neno, na kuomba uwabariki sana. Na ujumbe ambao tunakwenda kutafakari siku ya leo ni usiogope, amini tu, na ujumbe huu tunautoa katika Marko sura ya 5 mstari wa 35 hadi mstari wa 42. Naomba nisome. Alipokuwa bado anaongea, watu wakafika kutoka nyumbani kwa Yairo, wakamwambia, binti yako amekufa, kwa nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Kwa kusikia hayo walioyasema, Yesu akamwambia huyo kiongozi wa sinagogi, usiogope, amini tu. Hakumruhusu mtu mwingine yeyote amfuate isipokuwa Petro, Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. Walipofika nyumbani kwa yule kiongozi wa sinagogi, Yesu akaona ghasia, watu wakilia na kuomboleza kwa sauti kubwa. Alipokwisha kuingia ndani, akawaambia, kwa nini mnafanya ghasia na kulia? Mtoto hajafa bali amelala tu. Wale watu wakamcheka kwa dharau, lakini yeye akawatoa wote nje. Akawachukua baba na mama wa yule mtoto pamoja na wale wanafunzi aliokuwa nao, wakaingia ndani mpaka pale alipokuwa yule mtoto. Akamshika mkono akamwambia, Talitha kumi, maana yake msichana, ninakuambia amka. Mara yule msichana akasimama akaanza kutembea. Alikuwa na umri wa miaka 12. Walipoona haya walistajabu sana. Naomba tumwombe Bwana. Bwana, asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako lina uhai, neno lako lina uzima. Naomba Roho Mtakatifu alitafsiri ndani ya maisha yetu ili tuweze kupokea sawasawa na kile ulichokusudia katika jina la Yesu. Yesu Kristo katika huduma yake hakutulia sehemu moja, alikuwa anakwenda huku na kule, katika vijiji, katika vitongoji, katika miji, kwa kuhubiri habari njema na kuponya watu. Na kwa misingi watu walipojua kwamba ameenda mahali, watu walikuwa wanamfuata. Na katika maandiko ambayo tumetoka kusoma, tunamwona mkuu wa sinagogi ambaye ni Yairo, aliyekuwa na mtoto ambaye alikuwa mahututi, alikuwa yu hali mbaya. Akasikia kwamba Yesu Kristo amevuka na yuko maeneo, akasema ngoja aende amwite aje aweke mkono juu ya mtoto wake ili amrejeshe afya. Sasa kwa ufupi, wakati wanaanza safari, wajumbe kutoka nyumbani kwa Yairo wakaja wakasema kwamba mtoto tayari amekwisha kufa. Kwa hiyo Yairo hana haja tena kuendelea kusumbua mwalimu akimwambia aje kumponya. Na Yesu Kristo aliposikia maneno haya alimwambia Yairo kwamba asiogope bali aamini. Na Yesu hakukubali mtu awa yote aende naye isipokuwa Petro, Yakobo na Yohana na baba huyo ambaye ndiye Yairo. Wakaenda nyumbani kwa Yairo. Walipofika walikuta kuna ghasia, kuna kilio, maombolezo, watu wako wanalia isivyo kawaida. Na Yesu Kristo akawatuliza.
Akawaambia, kwa nini kufanya ghasia? Kwa nini kulia? Kwa nini kuomboleza namna hii? Mtoto hajafa bali amelala. Manake nakwenda kumwamsha. Sasa kwa sababu hawa watu walikuwa hamuelewi Yesu, walimcheka sana kwa dharau, na Yesu Kristo aliwatoa wote nje, akabakiza mama na baba wa mtoto na kuingia na wanafunzi wake mahali alipokuwa mtoto. Na walipofika mahali pale, Yesu Kristo alishika mkono mtoto akamwambia, msichana, nakwambia amka. Na mara tu baada ya kumwambia maneno yale, mtoto alisimama. Baada ya kusimama, akatembea, akapita mbele ya wale watu, na wale watu wakastajabu au wakashangaa sana. Kaka yangu, dada yangu, wewe ambaye unanisikiliza leo, naomba ujumbe huu usiogope, amini tu, usikuache kama ulivyokuwa. Neno la Mungu lina uhai ndani yake. Tunapoliamini linatutoa mahali tulipo na linatupandisha, linainua imani yetu, na ile imani inatufanya tupokee katika jina la Yesu. Huyu baba alikuwa amesikia kwamba mtoto amekufa, maana yake baada ya kifo ni kuzika. Lakini Yesu Kristo alipomwambia kwamba wewe usiogope, amini tu, aliondoa uoga ndani ya maisha yake. Sasa baada ya kuondoa uoga ndani ya maisha yake na kuamini kwamba yule mtoto anaweza kurudishiwa uzima, Yesu Kristo anaweza kumfufua, mtoto wake aliweza kurudishiwa uzima. Wewe ambaye unanisikia leo, nataka ujue kwamba kifo, tunapozungumza habari ya kifo, kifo ni kitu, ni hali ambayo unaweza kusema ni hali ya mwisho nzito kupita hali nyingine zote. Juu ya kifo hakuna kingine isipokuwa kuzika. Sasa wewe unayenisikiliza leo, unaweza ukawa katika hali nzito, lakini hali ulionayo sio kifo kama hichi. Ikiwa Yesu Kristo aliweza kufufua mtu kama huyu, amekufa, hatimaye anamfufua, anamrejesha uzima. Sasa hali ulionayo ambayo saizi wakati mwingine kuna hali ambazo tunakuwa nazo, mtu akisha kuwa katika hali fulani anasema ni heri kufa kuliko kuendelea kuishi, kwa sababu fulani, kwa sababu mbalimbali. Mwanamke ambaye amepoteza mume ambaye ndiye alikuwa anamtunza, mtoto amepoteza wazazi, amebaki yatima. Ulikuwa na kazi, umefukuzwa kazi. Ulikuwa na mkopo benki, hatimaye wamepiga mnada vitu vyako vyote vimeisha. Ulikuwa na hali nzuri fulani, sasa hali imekuwa mbaya. Hivyo ni vitu ambavyo vinafanya mtu awe katika hali nzito, na yeye anapoangalia anaona hana uwezo wa kujikwamua, hana uwezo wa kujitoa mahali pale. Sasa ndipo watu wengi katika hali kama hizo hufikiria kwamba kufa ni bora kuliko kuendelea kuishi. Sasa naomba watu wa jinsi hiyo ambao wanafuatilia channel hii waliamini neno hili, na baada ya neno hili maisha yao yatabadilika katika jina la Yesu. Ulimwengu huu tulionao ni ulimwengu wenye shida, ni ulimwengu wenye matatizo, na ulimwengu huu uliumbwa na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe anaelewa ulimwengu wake na anaelewa matatizo yaliyomo, na haya matatizo yaliyomo Hayatatuliwi na pesa, hayatatuliwi na elimu, hayatatuliwi na vitu vyovyote ambavyo sisi tunaweza tukawaza. Yeye anajua ni nini jibu la matatizo ya ulimwengu huu, na hilo ndilo alilotoa kwa ulimwengu, kwa ulimwengu wote. Hilo jibu ni Yesu Kristo. Haleluya! Kwa misingi hiyo, yeyote ambaye anamkubali Yesu Kristo katika maisha yake anaweza kupambana na hali yoyote ambayo inakuja mbele yake. Hawezi kufikiri tena kwamba kufa ni bora kuliko kuishi. Haiwezekani akiwa na Yesu ndani mwake. Hawezi kusema tena nitafanyaje, itakuwaje? Haiwezekani. Akimruhusu Yesu atawale maisha yake, kwamba awe Bwana na mtawala wa maisha yake. Ametupa neno lake kwamba lituongoze siku hata siku. Na mtu wa jinsi hiyo anaweza wakati wote kuwa na maisha katika ulimwengu wa matatizo, anaweza kutembea katika ulimwengu huu. Bwana Yesu alisema, ulimwengu nimeushinda. Sasa kama aliushinda ulimwengu, anasema nasi ulimwengu tutaushinda katika jina la Yesu. Kwa misingi hiyo, kaka yangu, dada yangu, unaweza ukawa hali hii unaponisikiliza kwa sababu ya biashara zako ambazo zimekongoroka, kwa sababu ya matatizo mengine, aidha umekuwa mjane, aidha umekuwa yatima, au umefukuzwa punde kazi na una matatizo, unaangalia kushoto na kulia, unakosa jibu. Nataka nikwambie kwamba ujumbe huu ngoja ukuletee jibu katika jina la Yesu. Yesu Kristo ndiye jibu la ulimwengu. Yesu Kristo ndiye jibu la tatizo lako. Mshike mkono, mwambie Yesu, wewe ndiwe jibu langu, na Yesu atakuya jibu katika jina la Yesu. Yule mtoto akatoka akapita mbele ya watu. Wale watu ambao walikuwa wanachekelea Yesu waliweza kushangaa, waliweza kustajabu, imekuwaje? Ndivyo ambavyo watu watashangaa. Wataangalia maisha yako, watashangaa. Wataangalia jinsi ambavyo maisha yako yamebadilika, watashangaa. Yesu ni jibu la matatizo yetu. Yale ambayo yanatupita uwezo, yale ambayo yanatupita kimo, tumpe yeye, atashughulikia na watu watashangaa katika jina la Yesu. Kaka yangu, dada yangu, ninakushukuru sana kwa kunisikiliza, lakini ninakuomba Yesu Kristo leo aingie ndani ya maisha yako, na kama amekwisha ingia ndani ya maisha yako, jifunze kumtumia siku hata siku, kwa sababu jibu utalipata mahali pengine. Jibu utalipata kwa Yesu kupitia neno lake. Atakubariki, atakuinua, atakidhi mahitaji yako yote. Lolote ambalo utakuwa na haja nalo, usimuulize mwingine, muulize Yesu Kristo ambaye amekuja kama jibu la ulimwengu. Naomba tuombe. Kama wewe hujampokea Yesu katika maisha yako, naomba kwanza nikusaidie kwa sala hii fupi aingie ndani ya maisha yako. Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ninakupokea katika maisha yangu. Natubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Ninakufanya kuwa Bwana na mtawala wa maisha yangu. Asante kwa sababu imekuwa na kuzidi katika jina la Yesu. Kaka, nakushukuru ambaye umempokea Yesu katika maisha yako mara yako ya kwanza. Mkubali atawale maisha yako. Neno lake litawale maisha yako. Na sote ambao tumempokea Yesu katika maisha yetu, tumwachie aongoze, tumupelekee shida zetu, tumuite kwa imani, Atakuwa jibu. Nakushukuru kaka, nakushukuru dada kwa muda wako ambao umetoa, na hakika muda wako si bure, katika jina la Yesu. Ni wakati ujao.